Vizuri, unaruhusiwa pia kwenda tena kwa ajili ya kuchukua chakula, kwa sababu chakula bado kipo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Happiness Alois Kikove, ni afisa ustawi wa jamii kiongozi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Kwa tuombe kama unafikiri portion ya awali naona unakwenda mapema, unaweza ukawekewa kidogo, akawa anafikiri kwamba unaweza isitoshe, ukapita.
Nilikuwa nazungumzia siku yetu hii ya leo ambayo leo tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya wazee duniani kimkoa, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya wazee kimkoa katika mkoa wetu wa Pwani yamefanyikia katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Lakini sasa imetosha na bado kimebaki chakula, unaruhusiwa kwenda kuchukua chakula. Jambo lingine ni la kuhusu matibabu.
Ni jambo zuri, tunawashukuru viongozi wetu kuanzia ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya yetu.
Tuombe sisi wenyeji wa Mkuranga tuwape fursa wenzetu kutoka wilaya nyingine za mbali kidogo kupata huduma.
Tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa kuwezesha jambo hili.
Kwa hiyo wale ambao tuna kuona bado huduma itaendelea mpaka saa 12:30 itaendelea kutolewa pale, lakini wale wengine wanaotoka Chalinze, Mafia, Kisarawe, tunakuombeni msogee zaidi maeneo ya kule ili kuweza kupata huduma.
Kiufupi au kwa namna ya kipekee, tumeona jinsi ambavyo wazee wetu leo wamefurahi, wamepata kuondoa sumu mwilini, wameburudika, wamepata elimu mbalimbali, wamepata huduma mbalimbali za kiafya, wameweza kupima hali zao za afya kwa magonjwa yasiyoambukiza, lakini wamepata elimu kutoka kwa wataalamu wetu wa ustawi wa jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukatili dhidi ya wazee, namna ya kujiepusha, lakini pia wameweza kupima hali zao za lishe.
Kwa niwaombe sana tukae upande wa kule ambako ni karibu na mchange aweze kuwachukua na kuwapa huduma. Karibuni sana, karibuni sana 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 sana. Mkuranga ni nyumbani. DJ, tuendelee.
Kwa hiyo kiufupi, wazee wamefurahi, wameweza kuburudika, lakini kubwa zaidi tumeshuhudia mwenyekiti wetu wa wazee ngazi ya mkoa ameweza kusoma au kuelezea shughuli wanazozifanya walizozitekeleza kwa muda wa mwaka mzima katika mkoa wa Pwani. Lakini na hata hivyo tumeweza kusikia kiongozi wetu ameweza kujibu au ameweza kusoma hotuba ambayo ilikuwa inajibu yale yote ambayo yalikuwa yameongelewa na wazee wetu au yalikuwa ni mahitaji ya wazee wetu. Kwa namna ya kipekee napenda nitoe shukrani zetu kwa wazee wote wa mkoa wa Pwani, wazee wote wa wilaya zote, lakini kwa kubwa zaidi kwa viongozi wetu wa mkoa wa Pwani kama alivyosema awali, tukianzia na mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Mkuranga.